Mtazamaji wangu, nachukua fursa hii kukaribisha tena wewe ambao unanitazama kwa mara ya kwanza na kukaribisha sana kwa hii channel. Subscribe, like na ushare. Ya kwamba share hizi video ili ya kwamba zikaweze kuwa na umaarufu, na unapofanya hivyo naye Mungu atakubariki. Wakati huu nataka kuzungumzia mpango wa kando, na mimi katika nafsi yangu huwa naita mpango wa kando shetani, na mpango wa kando anaweza kuwa mwanaume ama mwanamke, lakini wakati huu nataka kuzungumzia mwanamke, mwanamke aliye mpango wa kando, ya kwamba ni kama shetani ama unaweza sema ni shetani. Niko na sababu ambazo zinafanya niseme mpango wa kando ni shetani. Sababu ya kwanza ya kwamba mpango wa kando yuko kuiba, kuharibu na kuua. Mpango wa kando anaiba bwana ya wenyewe, anaharibu ndoa za watu wengine, na baadaye anaua yule mzee akisha faidika katika kile ambacho alikuwa anataka. Na hii yote ni tabia ya shetani. Shetani anaiba, shetani anaharibu, then anaua. Ni wengi, vijana wengi tumeona wazuri wameibiwa na shetani katika mambo ya kunywa pombe, usherati na nini. Wakishaibiwa wanaharibiwa, wanaharibiwa, shetani anawaharibu, maini zinaharibika, wanapata sijui ukimwi nini. Akishaharibiwa baadaye huyu mtu atakufa. Na hii ndio tabia ambao mipango ya kando iko nayo kwa wanaume za wenyewe. Sababu ya pili ni ya kwamba mpango wa kando hana huruma. Mpango wa kando angekuwa ako na huruma, angehurumia ya kwamba mke wa huyu mme, angehurumia watoto wa huyu mme, angehurumia wazazi wa huyu mme. Lakini ya kwamba kwa sababu hawana huruma, na ndiposa ya kwamba wanaenda katika nguvu za giza kwa mganga ili wakamate akili, akamate akili ya bwana ya mtu huyu bwana, ya kwamba awache familia yake, bibi yake mzuri na watoto na hata jamii yake, asahau na watu wale, na ya kwamba aende kwa ule mpango wa kando. Na hii ndio sababu ambayo ninafanya ya kwamba ninaita mpango wa kando shetani. Kwa hivyo wewe mwanamke ambao unanitazama, ni vyema kukuwa na bwana yako hata kama hana kitu, hata kama ni maskini, hata kama ya kwamba ni mlevi, kuliko ya kwamba uende kwa nguvu za mganga, uende kwa mganga unase akili za yule bwana ambaye ni manager ama ni tajiri ambaye ni nini, ya kwamba ni vyema kuwa na huyo bwana yako ambaye ya kwamba watu wanadharau, maana siku moja Mungu atambadilisha kuliko kuiba bwana ya wenyewe. Kwa hivyo mpango wa kando, na kama unanitazama we ni mpango wa kando, uko na chance, you can change, unaweza badilika. Mungu anakupenda. Thank you for watching. Hiyo ndio nimekuwa nayo. Thank you for watching. Thank you so much. Tutakutana baadaye.